Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuweza kufanya mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi ikiwemo hii suala la Tume Huru ya Uchaguzi, kwa sababu hii Tume Huru ya Uchaguzi imekuwa ikilalamikiwa muda mrefu na baadhi ya wadau kwamba wao wanaona kwamba ikiendelea kuwa tume ya uchaguzi wanaona kwamba wao hawapati haki. Lakini Mheshimiwa Rais alikubali, akasema, akawasikiliza na akatoa ushauri kwamba ni lazima ifanyike kupitia bunge iweze kupitishwa, na nashukuru bungeni walipitisha, na hatimaye Mheshimiwa Rais ameweza kusaini kukubali juu ya uundaji wa Tume Huru ya Uchaguzi. Na bahati nzuri amewateua, ameshafanya uteuzi tayari. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, tunampongeza sana. Na nina hakika wananchi wale waliokuwa wanalalamikia juu ya jambo hili na wao watakuwa wamefurahishwa na kitendo hiki. Sisi tunasema kwamba rais wetu ni msikivu, rais wetu anawapenda wananchi wake, na ndio maana anafika mahala akisikiliza yale maoni anakubali na anayafanyia kazi. Kikubwa mimi nampongeza sana kwa kukubali kwake na hatimaye utekelezaji umeanza kufanyika.